Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu guys, TikTok umewaka moto kweli kweli. Ukisikiza maneno ya TikTok vijana wanavyopanga kweli, mpaka mwili unakusisimka, unaogopa mwenyewe, unaogopa. Vijana sasa hivi wameng'ang'ania bana, sisi tunafanya vyovyote itakavyokuwa, lazima tuipindue hii silaha. Yaani wanapanga mambo ambayo ukiyasikiliza wewe mwenyewe unaogopa. Guys, niko na video kadhaa za vijana wanavyopanga, wanavyoongea na maneno yao yanavyotisha.
Alafu leo hii unatutamkia kauli za ajabu. Hatuwezi kukubali. Tunahitaji watu wapaza sauti kwenye taifa letu.
Amina.
Naomba nimkaribishe Dada Gift. Karibu. Naomba nimkaribishe Dada Gift. Kabla ya Dada Gift, okay.
Sorry.
Nani Marcos alishuka.
Watu wa Discord hatujawazungumzia.
Marcos, tunaomba uongee alafu then tutaenda kwa social atuunganishe na huko Discord. Marcos, fungua mic yako.
Discord hawajaongea tangia mwanzo.
Alafu then tutaenda kwa social atuunganishe na huko Discord. Marcos, fungua mic yako. Tunawapa hata watu wangapi? Wanne mtaongea. Ngoja aongee Marcos social. Alafu baada ya hapo ataongea mtaongea Discord, mtaongea watu wanne.
Dada Lecho angezima mic yake. Dada Lecho uzime mic yake.
Social, unanisikia?
Oh, okay, sorry.
Ndio, ndio nakusikia.
Dada Lecho, tunaomba uzime maiki.
Okay.
Marcos, washa maiki yako.
Ya, nashukuru. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Nilitamani jukwaa hili leo na kaka Mwaipaya yuko hapa na kaka na mzee Slaa yuko kule na wote. Nilitamani jukwaa hili
Jitahidi sauti bwana. Jitahidi sauti huko Facebook hawakusikii. Jitahidi sauti kaka, tupo watu wengi sana.
niko kazini ndio maana najaribu kuzungumza. Kaka Mwaipaya niko kazini ndio maana najaribu kuzungumza. Nataka tu nitoe neno moja. Najaribu kusema kwamba natamani leo tutoke na azimio kama sio maazimio. Na hayo maazimio au hilo azimio lifanyike lini? Yaani hili jukwaa lisiondoke leo bila kupata azimio la kufanya jambo. Najua tumeattempt tarehe 9, tarehe 25, tarehe 1 hakutupata matokeo tuliyotarajia. Sasa tutoke na azimio leo, nini kifanyike hii serikali ikaanguke? Hatuwezi kukaa na hawa watu ambao wanaendelea kuua ndugu zetu. Shukrani, mimi ni hayo tu.
Social kwako Discord.
One love, endelea.
Social, social please.
Maandamano ya bila kikomo, huo ndio mpango mzima, kwa sababu hakuna nchi iliyokombolewa kwa kukaa tu nyumbani. Maandamano ya bila kikomo, hao ndio watakaosaidia.
Sawa sawa Dada Lecho.
Asante.
Asante Dalecho, ni kweli maandamano yetu hayana kikomo na hatujai kutangaza kama tumemaliza, na asijidanganye kwamba hatutotoka.
Watu wa Discord.
Social, endelea.
Mkomba, jitayarishe, hamna kupoteza muda.
Hatutotoka. Social, endelea.
Discord, Discord.
Hamna kupoteza muda.
Tutoka.
Discord, Discord.
Amkomba, kaka Sama, ongea. Mkomba, Sama, kaka Sama, ongea.
Okay, nasikika hapo, nasikika.
Kwetu sisi unasikika, sijui kwa wenzetu huko.
Mnasikika, mnasikika.
Anasikika, anasikika, tunasikia.
Naona inakatakata. Okay, nimefurahi sana kusikia Dr. Slaa, nimemsikia Muna, nimemsikia Mtwa, nimemsikia na Lecho na wengine ambao bado hawajapewa mic. Kwa kweli hii kitu imeleta faraja sana. Aliyebuni huu mpango kwanza, imesaidia sana kuwafanya hawa watu wamepaniki. Hizi wiki 3 zilizopita walikuwa wamerelax, wakianza kuambiana kwenye mitandao kwamba hawa watu wameferi, wameferi, sasa hivi hawana tena nguvu. Sasa nimeshangaa hiki kitu na nitazidi kukiongelea na kila wakati nakiongelea. Hawa watu kipindi cha tarehe yale maandamano tuliyoandaa ya tarehe 9 walihonga pesa nyingi sana pale kwenye kampuni ya TikTok. Hii waliipeleka ndani ya wafanyakazi, walitoa karibu mabilioni ya pesa kwa sababu ya kublock akaunti zote zinazoisema serikali. Na hii kauli aliitoa kabisa Msigwa kwenye mahojiano Alihojiwa akajisahau, akasema tunaingia mpaka ndani ya kampuni penyewe. Wakati mwingine kuingia ndani ya kampuni maana yake nini? Kupeleka rushwa ndani ya kampuni, kwa sababu huwezi ukapigwa permanent ban wakati hujaingia kwenye live. Mtu umelala usiku, asubuhi unaamka unakuta akaunti yako imewekwa permanent ban. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ni taarifa zinapelekwa kule kwa wahusika kwamba utambani huyu, utambani huyu, utambani huyu. Kawaida ya TikTok watakupa onyo endapo watakuwa mmepata maudhui yako hayafai, utapewa onyo la kwanza, la pili mpaka la tatu. Sasa inakuwaje upigwe permanent ban wakati hujaingia kwenye live? Maana yake nini? Wametoa rushwa. Kwa mujibu wa Abili kipindi kile, anasema ili uishushe live hivi kwa permanent lazima upeleke, alisema unalipa karibu dola si dola 200,000 kitu kama kumshusha tu, kushusha tu live kwa mtu mmoja. Sasa jiulize, wanaonga shingapi kule kwenye mtandao wakati watu mnakunywa maji ya matope, wanaenda kuonga pesa ili mradi wasisemwe. Na ndio hii kampeni inayofanyika. Na juzi hapa imekuja kampeni nyingine ya kushusha comment kupitia TikTok. Wanashusha comment pamoja na kukamata IP address ili watu wawakamate. Maana yake nini? Kuzuia hii mijadala. Na hii mijadala saizi imekuwa na nguvu. Nawapongeza sana mliobuni huu mtandao wa Discord. Huu mtandao unakwenda kuikomboa nchi. Huu mtandao ndio unakwenda kuikomboa nchi bila wao kujua. Kwa sababu gani? Na waombeni sana watu tuwe tunatoa hizi clip kupitia hata Discord, tunaweka huko kwenye Instagram, tunaweka kwenye TikTok, alafu wale watu au kwenye Facebook, wale watu watauliza hii mijadala inafanyikia wapi? Sisi sasa tutakuwa tunawaambia inafanyikia Discord. Sasa tutawateka wote wa kule kwenye Facebook. Huu mtandao ndio utakuwa unachukua nafasi, kwa sababu huu mtandao hauna upumbavu wa kushushana shushana, sina kuripotiana. Tutashinda kupitia huu mtandao. Unaona kama leo, kwa nini leo tunashinda hapa katika hii live? Kwa mfano mimi wamenibani, nikafungua akaunti mpya leo, walivyoiona jina lile lile wameipiga ban bila mimi kuongea hapa. Nilienda tu nikawa niko chini pale kwa One Love, niko chini lakini nikapigwa permanent ban na niko chini sijapanda. Sasa maana yake nini? Tumeshinda kupitia hapa, lakini sauti yangu saizi sinasikika huko TikTok, si mnanisikia? Facebook si mnanisikia? Kwa hiyo ni zero, walichofanya ni zero. Naingia kwenye mada. Mada tunayopambania sisi hasa kubwa ni kuhusu utekaji. Utekaji, katiba mpya na hili swala la kuua watu wengi kwa wakati mmoja. Hivi vitu tusivitoe kwenye akili zetu wala tusivisahau kabisa katika maisha yetu. Na hawa vijana waliotoka ile siku ya tarehe 29 tuwaandike kama mashujaa, na endapo Mungu akatujalia hii serikali ikaondoka, chukueni majina yote ya vijana wote, hata kama watakuwa wamefika 300,000, majina yao yote, na tutayatafutia sehemu, tutazika hata majina kwa njia ya kuweka majina yao na mwaka waliokufa, iwe kumbukumbu. Na tutaziweka sanamu za Mlilo juu, tutaweka sanamu la Mama Samia juu, tutaweka sanamu la sijui la Mafwele, sijui tutayaweka iwe hii iwe museum, iwe kumbukumbu. Kama wanavyosema, kama mnavyoenda kuangalia mashujaa, kama mnavyoenda kuangalia waliokufa kipindi cha vita vya Majimaji huko, wakina Mkwawa nani, kama mnavyofanya. Hawa vijana hatutawapigia, hatutawaacha. Hawa vijana lazima tuwatengenezee mnara. Mnara utakuwa ni kumbukumbu. Hata kama watakuja watalii wataingia kwa fedha, lakini tutawaelezea historia, nani aliua watu hawa. Walioua watu ni masanamu haya hapo juu. Hilo sanamu la Samia, Mafwele kama unavyoyaona hapo juu, kama unavyomuona Mkunda hapo juu, kama unavyoona wafadhili wao Kikwete na nani, tutayaweka na watu watatazama zile maiti na watu watatazama wauaji. Tutajifunza nini? Hii itakuwa generation na generation. Mimi nitakufa, babu watayakuta wale watoto na watauona upumbavu wa ile serikali iliyokuwepo kipindi hicho. Usiliache hili, tulipiganieni sana hili. Tutakaposhinda hawa watoto wawe mashujaa, kwa Kwa sababu ndio wamefanya Tanzania imeheshimika, wamefanya Tanzania imejulikana, wamefanya Tanzania ndio imeonekana ina rais muuaji kuliko wote duniani. Leo ameshinda. Nadhani mkiangalia vyombo vya habari mtaona hawa vijana, na hawa vijana ndio wamefanya mpaka neno maliziano limetokea. Hawa ndio wamefanya sasa hivi mpaka mnaona watu wanatamani kuunganisha si manini ili upatikane mwafaka. Hawa vijana, isingekuwa hawa vijana msingesikia maneno maneno kwamba tunataka tutengeneze serikali ya kitaifa. Tusinyamaze, tuendeleeni kuongea na kila siku tutafanya hii mijadala, hata kama itakuwa mara moja kwa wiki mbili au mara moja kwa mwezi, lakini mjadala huu ni mzuri na umeitisha serikali. Kitendo cha wa serikali kwenda kutoa tena pesa fungu lingine TikTok, ina maana tunaiparalyze. Wamekwenda kutoa fungu kubwa kwa ajili ya kuzuia hii live leo isifanyike, lakini Mungu mkubwa, tulikuwa tumejipanga na Discord, tulikuwa tuna Clubhouse, mjadala umefanyika na watu wanasikiliza sasa hivi. Tusirudi nyuma. Kwa sababu gani? Vijana waliingia barabarani baada ya kuona utekaji umekuwa mkubwa. Vijana wameingia barabarani baada ya kuona kiongozi wa upinzani amekamatwa. Walivyoifungia Chadema, walivyofunga kabisa isifanye shughuli yoyote, vijana wakasema achaneni na chama, achaneni na vyama, waacheni wakina Lissu, waacheni wakina Heche, njooni tutengeneze sisi ambacho kitakuja kiutisha serikali. Na kweli watengeneza. Kuna aliyemshawishi? Hakuna kiongozi yote wa chama aliyoshawishi hawa vijana. Mkiona kiongozi wa chama anakamatwa, mjue ni fitna. Vijana walijiorganize. Kulikuwa kuna live za masaa 24 humu mlikuwa mnakaribishwa Clubhouse mara moja moja. Kulikuwa tuna live za masaa 24. Kuna binti yetu mmoja Boke alifungua live ya masaa 24 kwa muda wa wiki 5 mfululizo na dada One Love walikuwa wakifungua live na mwanzilishi akiwa Twa. Nakumbuka mimi nilikuwa mtu wa kuzurura tu na watengenezea watu maakaunti nikija hivyo na hivyo, lakini tumeshinda kiasi kikubwa sana. Vijana tusikate tamaa, mpaka dakika hii sisi ni washindi. Kwa sababu gani? Yale maandamano ya tarehe 9 serikali iliweka lockdown, ina maana haikufanya kazi, ina maana ilipoteza mapato, ina maana ni sisi tuliitia pressure ile hasara serikali, ina maana ni ushindi kwetu, ni ushindi mkubwa mno kwetu. Wakate tamaa vijana, mkasema kwamba eti mbona tarehe 9 tulifeli. Hatukufeli. Lockdown maana yake nini? Lockdown maana yake ni kuiweka nchi nzima chini ya ulinzi. Unapoiweka nchi nzima chini ya ulinzi, huwezi kufanya lolote. Fikiria wewe unapowekwa chini ya ulinzi, wewe umeambiwa nyoosha mikono, weka mikono nyuma, imefungwa pingu. Kwa hiyo mjue fanya vile. Sasa nendeni Google, mgugo muangalie serikali ya Tanzania inaingiza shilingi ngapi kwa siku. Utakapoiona ile pesa, ujue ile pesa tumeiparalyze. Tumeiparalyze ndio tulivyoshinda. Maana yake hivyo ni ushindi. Na kipindi tulivyotaka kutoka tarehe 25 bado ni ushindi vile vile.
Kaka Sama, muda kidogo alafu tutarudi. Kaka Sama, tuna
Okay, mlinipa dakika ngapi? Mmenipa dakika ngapi?
dakika 10. 10.
Dakika 10 zimeisha?
Eh.
Okay.
Alafu utarudi tena kaka, utawasilisha tena.
Dakika 10 hazijaisha. Dakika 10 hazijaisha, kama mmenipa 10 hazijaisha. Mimi nina saa hapa. Labda kama 5 nimeisha tu.
Ah, okay, basi endelea utazifunga maana.
Dakika 5 hapa mpaka nimetumia kama 5 hivi. Labda kama ni dakika 5 sawa.
Haya, sawa.
Okay. Ngoja nizime mic.
Okay, sawa, endelea. Kaka, endelea umalizie ili tuokoe muda, nahisi kama tusichelewe sana.
Okay, namalizia. Ngoja namalizia.
Sawa.
Okay, namalizia. Okay, jamani, mimi point yangu kubwa ni kwamba serikali isikae kimya ikaona kama vile imewakomoa hawa vijana. Tatizo kubwa la serikali yetu alitaki kuwapa hawa vijana ajira. Ajira iliyoitengeneza kwa hawa vijana imetengeneza ajira ya bodaboda. Hii ajira ya bodaboda hii kwa lugha nyingine imewatengenezea mazingira ya kufa. Imewatengenezea mazingira ya kufa. Nendeni mahospitalini, Mjaribu kuangalia, muangalie, muone vijana wengi hawana miguu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ajira iliyotengenezwa. Hii sio ajira. Tusikubali wananchi, tusikubali hata siku moja. Hii sio ajira. Kwa hiyo vijana, tuzidi kupaza sauti, tuzidi kila siku kuingia kwenye mijadala. Sasa hivi tu download hii kitu inayoitwa Discord na uko TikTok, twendeni, twendeni. Mtu yoyote akifikisha watu 1,000, jaribuni kufungua, hata kama unajijua wewe huwezi kupata watu, tushare hata sisi kama tutakuwa tunane bana, tutakuja pale ili iwepo japo live ziwepo tu, hawa watu tutawa paralyze. Mimi sina mengi sana, ninachopigana sasa hivi, kwa sababu wapo watu wazima hapo wakina Dr. Slaa na nani. Hebu sikilizeni hiki kitu. Hivi ni ajira gani kwa vijana zinazotengenezwa na hii serikali? Ukizingatia serikali, waziri mkuu anasema inaonewa wivu, kuna ajira gani inaowatengenezea? Leo wanatengeneza vijana wa mchongo kwenda kusifia serikali, ambapo ni ujinga. Sisi tunaoona vijana asilimia kubwa wanauza maji, wanatembeza maji, vijana wanatembeza karanga, mabinti wanatembeza miogo mibichi, matango. Ndio ajira za Watanzania. Kuna ajira na maisha yamekuwa magumu. Ukitaka kuprove maisha ni magumu, pitia kwa maduka ya mangi. Duka la mangi saizi wanauza siresi. Kwa Tanzania tulikuwa tununui siresi, saizi unanunua siresi, tunanunua sukari iliyofungwa kama ilizi, tunanunua vimajani vya chai vilivyofungwa kama ilizi vya kutumia kwa muda wa siku moja. Maana yake nini? Tuna prove umaskini kupitia hapo. Msiprove utajiri, prove umaskini kupitia hapo. Ndio asilimia kubwa ya vijana wanaishi maisha hayo. Sasa tunaishi kwenye nchi ambayo ni ya sita kwa madini duniani kwa mazingira ya maisha kama hayo, bila kuwasahau na waambieni na mliopo hapa, wakina Dr. Slaa mlikuwepo kipindi kile na sisi tulikuwa vijana kipindi cha Mwalimu, kuwa viwanda vilivyoitwa Mwanza natoka, tulikuwa tuna kiwanda cha Morogoro Shoes, nadhani mnanisikia wazee wangu, tulikuwa tuna maduka ya viatu bora. Leo yako wapi? Lakini leo kuna mfumo umeanzishwa kwa Watanzania kula ngozi. Kwa nini tunakula malighafi? Kwa sababu ya upumbavu wa hii serikali ya kina Mwigulu Nchemba. Leo kila mkoa wanafurahia kula ngozi, wakati ngozi zamani zilikuwa zinatengenezwa ngoma, mikanda, mikoba, vitu vingine vingi. Mwalimu alikuwa anafanya maviwanda hapo, tunanunua maviatu. Leo watu wanashangilia kula viatu, kula mikanda, kula ngoma. Maana yake ndio hivyo, tunakula malighafi. Tuwaambieni wakina Mwigulu Nchemba wabuni mbinu ya hawa vijana, wawatoe kwenye bodaboda, wanavunjika miguu. Mimi yangu ni hayo, sina mengine zaidi. Kama nitapata muda mwingine, bado nayo mengi ya kuongea. Asanteni sana, tuko pamoja.
Asante.
PFD, naomba uwashe mic yako PFD and then Kombo jiandae.
Kaka, kaka Sosho,
PFD and then Komba ajiandae.
kaka Sosho,
Asante kaka Sama, tunakushukuru sana. Anafuata PFD.
kaka Sosho.
PFD, naomba uwashe mic.
Social unaitwa, social unaitwa huku.
Bila shaka kama mnanisikia, tuna wazee hapa na Dr. Slaa. Sasa hivi ni saa 6 kasoro. Hawa wazee wetu ni vyema ni wageni tumewaalika. Ni vyema walihitaji kujua.
Sasa naomba Moja kwa moja nataka niende kwenye pointi ya
Sosho.
Na, kaka Toha, naomba niwaambie kule.
kwa nini tuko hapa. Mimi nafikiri sito sana kwenye malalamiko.
Sawa.
Naamini kwamba.
Asante. Nilikuwa ninawaambia kwamba tuna wakina Dr. Slaa na wazee wengine wako hapa. Sasa ni saa 6 usiku, lazima tumewaalika waje hapa, ni wazoefu sana wa Watanzania na tulitamani watuambie wao miaka yote walitimiza wajibu wao. Sasa kwa kile ambacho kimetokea tarehe 29 kutoka hapa, vijana waendaje mbele wa ili kuipigania nchi yao ya Tanzania? Tunahitaji busara zao kama wazee na watushauri mambo ya kufanya ili kuhakikisha Tanzania yenye haki inapatikana. Kwa hiyo ni vyema tukawakaribisha wageni wetu. Sisi tunasikilizana kila siku, tuwakaribishe wageni ambao tumewaalika, itakuwa ni jambo jema zaidi. Kama itawezekana, kama mnanisikia huko wageni waliopo, wakiisha, sisi tutumie nafasi yetu kuuliza maswali. Sisi tuko hapa tunasikilizana siku zote. One love. Hello?
Mi nafikiri kakatoa huko sahihi kabisa.
Yes, yeah. Kwa siku, kama Dr. Slaa yupo tumkaribishe atuambie yeye amefanya harakati zaidi ya miaka nadhani 30 40.
Naona wakuunganisha Clubhouse hayupo. Si naona ameshuka.
Ah,
The Queen au Instagram yupo nani?
Dr. Slaa
Ah, okay. Yupo Kakaruge. Kakaruge, tunaomba ufungue mic yako.
Sana. Sasa ni kwamba mikakati ambayo inatakiwa tuifanye sasa hivi ni jinsi gani tutaitoa CCM madarakani, kwa sababu haistahili.
Kakaruge, tunaomba ufungue mic yako.
Kwanza
Ya, amesema PFD akimaliza ndo wataunganisha kwa kina nani Dr.
ni uongozi
Slaa.
ambao umejaa kwa jinsi.
Haya, sawa sawa sawa.
Hivyo basi, nilikuwa naomba nyie watu ambao tumewaleta hapa ambao mna sauti, mkiandika kitu, mkiandika, mkitoa habari au mkiongea, karibia taifa nzima linajua, linasikia. Katika mikakati ya kufanya turudi tena kwenye maandamano kuitoa CCM madarakani, nilikuwa na ombi moja kubwa sana kwa Maria, kwa kaka Mwaipaya, yeyote ambaye ana sauti akiongea anasikika. Nilikuwa naomba tuanze movement ya kuto kuwasemea raia wowote ambao mtaani kwao maji hayatoki, wanakuja wanaelezea inbox, Maria hide my name, wanawapigia picha kwamba huku unaona maji hayatoki, maji ni ya shida. Nafikiri jibu liwe moja tu, waambieni tokeni barabarani. Tujikite kutuzungumzia sisi ambao leo hii tunaishi kwenye taifa letu tukiwa tuna hofu, tunatafutwa vijana, tunatafutwa Gen Z, wote ambao tunajitahidi kuorganize hivi hatuishi kwa amani. Kwa hiyo sisi nyie watu wenye sauti mjikite katika kuwazungumzia watu ambao wanaishi kwa hatari, kutekwa, watu wanakamatwa. Sisi ambao tunapambana kupata katiba mpya ya taifa letu, nafikiri tujikite katika kutusemea sisi huko, ili kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ili tutengeneze hasira za watu kukosa sehemu ya kusemewa ili waingie barabarani. Unajua sasa hivi maandamano yanashindikana kwa sababu kuna watu walioko ground mnawasemea. Kwa mfano unaweza ukasema mtu akakupigia picha sijui sehemu barabara ni mbovu, dada Maria, dada Mange, dada nani akiongea mara mbili mara tatu, serikali batili inaenda kufanya kile kitu, wale watu tayari mnakuwa mmewapoza. Kwa hiyo tukijenga hiki kitu, kila mwenye shida ajisemee, tutakuja kutengeneza watu ambao hofu itawatoka. Kwa nini nasema hivi? Kwa mfano, nataka niwape mfano mfupi sana pale nchini Sudani. Pale nchini Sudani, kutokana walimu walikosa watu wa kuwasemea, madaktari walikosa watu wa kusemea shida zao, wanasheria walikosa watu wa kuwasemea shida zao, waandishi walikosa watu wa kuwasemea shida yao. Ikafikia hatua wakaunda muundo mpana, wakajiunda, wakatengeneza kitu kinachoitwa SPA, Sudan Professional Association. Ilikuwa ni kundi la siri ambao walivyoona hawana sehemu ya kuelezea matatizo yao, wakajikuta wamejiorganize, wakaanza kuratibu taratibu maandamano. Kwa hiki kitu nilikuwa naomba tukitengeneze kwa nyie watu ambao wenye sauti. Kwa mfano tunaona leo sijui kivuko watu wameshindwa kuvuka, sijui kimeharibika, watu wanawapigia picha kina Dada Maria, wakawatumia inbox, mna hide, mnawasemea. Kesho kesho kutwa kivuko kinatengenezwa, wale watu wanaenda wanavuka, wamesahau shida zao. Sisi ambao kila siku bado tunatafutwa, tunauliwa, tunakuwa hatuishi kwa amani kwa sababu shida zetu ni vigumu kuzitatua. Sio kama mnanielewa. Kwa ni vyema tuanzishe huo mkakati. Mimi hapa nazungumzia plani ya kurudisha watu barabarani tu. Siwezi kuzungumzia kero kwa sababu kama CCM imeweza kukaa miaka 60 mpaka leo, nizungumzie kwamba tunakosa maji, tuzungumzie kwamba tunakosa umeme. Mimi sasa hivi na miaka 30, can you imagine? Yaani tumeanza tatizo la maji sijazaliwa mpaka leo, afu bado niendelee kulizungumzia. Naona ni hiyo nafasi sio. Kwa nimeamua tuzungumzie hicho kitu, tuje na nafasi ya kusema tunarudi vipi barabarani. Pointi ya sasa hivi ni kuitoa CCM madarakani. Sasa hivi polisi ndio wamekuwa majambazi, polisi ndio wanatuteka sasa hivi. Tukiwa na shida tunasema kwenda kuelezea. Can you imagine? Sisi ni Watanzania. Kwa hiyo pointi kubwa, nawaombeni jamani, nyie mna sauti, dada Maria, dada Mange, blaza nani, blaza nani, anzisheni mtindo wa kubagua watu wa kuwasemea ili wapate hasira, waanze kutengeneza mifumo yao ya kuingia barabarani. Najua leo hii mwanafunzi bumu yake imecheleweshwa, akaja kukupigia kelele, ukamwambia kama bumu imechelewesha, jiorganize wanafunzi wa chuo muingie barabarani. Wakosa watu wa kuzungumzia, wale wataanza kupata hasira. Walimu mishahara yao imechelewa, wakija kuelezea msiwajibu.
Waambieni walimu, ingieni barabarani, mtakuja kuona baada ya muda tutakuja kutengeneza kundi la watu wakubwa mpaka ground. Mwisho wa siku tutaitoa CCM madarakani. Mimi sitaki niongee sana, short and clear kama hivyo, tusichoshane, tutengeneze njia za kuitoa tu CCM. Mimi sina muda wa kuongelea kero kwa sababu naona ni muda huu tumeshavuka. Miaka 60 ni mingi sana, tuwezi kuzungumzia leo hatuna umeme. Yaani ni jinsi gani CCM imeshazeeka, hawana new idea. Kwa hiyo ni hilo jamani, ombi langu ni hilo, mlisikilize kwa makini. Nalirudia tena, nalirudia tena, naomba mjifunze, nyiwe watu ambao mna sauti, acheni kuwazungumzia hawa watu, ili kesho kesho kutwa tuanze kutengeneza taifa ambalo liko tayari kuingia kupambana baada ya kuona wana watu wa kuwasemea. Lakini watu wa kuwasemea tu ni sisi ambao tunatekwa, ni sisi ambao tumeamua kuungana kupigania taifa, tunakuwa hatuna uhuru. Tusemeni sisi, watu wametekwa, semeni. Lakini haya mambo ya kusema barabara sehemu fulani ni mbovu, mtu anakupigia picha unapost, inamaanisha tayari umeshahalalisha kwamba ile serikali ni halali, iko madarakani, lazima tu. Lakini wakati tunajua serikali sio halali, ni batili, imetumia damu za wenzetu kuingia barabarani. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatuna sababu yoyote ya kuelezea shida yoyote mbele ya hii serikali kwa sababu ni batili, hata mbele za Mungu haijachaguliwa. Kwa hiyo mimi nachoomba ni hicho, tuendelee kuweka mipango ya kufanya Gen Z turudi barabarani. Full stop. Kwa hiyo ombi langu kama mmelielewa, naomba mlifanyie kazi. Asanteni sana.
Okay, asante. Sasa One Live mturuhusu sasa kama Dr. Slaa na wageni ambao wapo huko kama wako tayari, muda unaenda sasa hivi na siku. Wakati unaendelea kuweka sawa Dr. Slaa na wageni wengine ambao wapo huko.
Okay.
Sana sijui ni simu yako, wengine wanasikika vizuri lakini wanaongelea mbali zaidi.
One Love, uzime mic yako One Love.
Discord ni muda wa kuwasikiliza wageni kwanza.
One Love, uzime mic yako kidogo.
The cutie, naomba The cutie, jamani, naomba tusipandishe pandishe watu tu tafadhali. Naomba tuwe na utaratibu mzuri ma moderators.
Okay, sawa.
Naomba tusipandishe pandishe watu.
One Love.
Sawa sawa, hatupandishi.
Discord nasikia wanaongea kwenye TikTok. Huko TikTok.
Ya tumekubaliana kuwa wageni wanaongea kwanza.
One Love.
Lakini tuunganishe.
One Love.
Okay, sawa.
The cutie, The cutie, saizi kinachofuatia siasa ni maisha, unaweza ukatuunganisha Clubhouse.
Nilikuwa nasubiri weke sawa maiki zao bado walikuwa hawajakaa sawa.
Tunataka tusikie watu kutoka Clubhouse.
One Love.
Clubhouse wakiongea tutawasikiliza, hamna shida.
Siasa. Abe.
Wa Tanzania sio? Haya.
Tunataka kuwasikia wageni kwanza.
Ngoja nijaribu kuunganisha Clubhouse.
Tulikuwa tumesha walikuwa wanaunganisha watu kwa Discord.
Tulikuwa tunawasikia, msipate shida.
Tulikuwa tumeshakuelewa.
Hawajakaa sawa, ndio maana nimezima kwanza.
Tulikuwa tunawasikia msipate.
Clubhouse subirini
Okay, one Love. Dada One Love.
Be.
Yeah, mimi nilisema nitakuruhusu wewe utacontrol hapa.
Abe.
Nilisema nitakuruhusu utacontrol watu hapa TikTok. Wewe au utawakaribisha wewe. Ngoja nimalizane nao wengine.
E, ni sawa, nimekuelewa.
Haya, sawa. Kaka Social ukiwa tayari uturuhusu ili tuweze kuwasikiliza wazee wetu. Muda umeenda sana, sio tukawaweka sana mwisho wa siku. Wapate muda.
Kaka Nulvazi panda, kwa sababu kaka Nulvazi yupo Clubhouse, atuunganishe hapa. Panda, naona mtandao wako unasumbua. Matondogoso. Matondogoso, tunaomba upande utuunganishe nani, utuunganishe Clubhouse. Nilikuwa sijajua kama ni wewe.
Shukrani sana, karibu kaka James. Na watu walikuwa na complain kuhusu audio quality yako, kwa hiyo kaka James alikuwa anapenda kuendelea mjadala huu. Tunashukuru sana kwa speakers waliopita na Clubhouse tunawasikiliza all the way. Chat room wanawashukuru pia, na wako na mijadala nao, lakini speaker aliyopita ameongea naomba tuliane jinsi ambavyo watu watakavyotoka. Kaka James, tunakuachia mic sasa hivi uende uka represent Clubhouse, tuende tuka Endelee na mjadala huu.
Ya muda. Kuna jambo nilitaka tuliweke sawa kwa sababu ya
James, karibu.
Asante sana ya Watanzania. Nitakuwa na nyinyi tukiendelea ku vizuri. Tuwashukuru wote. Sasa naomba hapa Clubhouse tunamkaribisha nafikiri alikuwa ni Dr. Slaa amemaliza, labda atafuata nani hapa? Askofu Mwana Mapinduzi. Askofu Mwana Mapinduzi, basi tunaomba ufungue maiki yako na useme neno kwa watu wa Tanzania pande zote za dunia. Karibu Askofu Mwana Mapinduzi.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Kwanza ni washukuru kipekee sana watu ambao wamehusika moja kwa moja kuunganisha mitandao hii. Tunaitumia teknolojia vizuri sana. Ni washukuru pia wazungumzaji waliopita mwanzo, hasa kuhusiana na machungu tuliyopitia na mambo mengine yote zote. Mimi ishu yangu ni moja tu, kwamba nchi bado iko matekani. Tuwaze tuwazavyo, tuwaze ukombozi wa nchi. Imetekwa na imetekwa mbele ya macho yetu, na namna ilivyotekwa, imetekwa kihuni kwa sababu ya kutumia mtoto wa bunduki. Imekuwa mateka, kigenge cha kinaamua ilivyotaka yenyewe, na wanaamua bila hata aibu. Tuna rais ambaye hisia zake na ameamua kutumia nafasi hiyo sasa vibaya zaidi kuhakikisha nchi imetekwa na haiwezi kufurukuta tena, na anatamba kila akiongea haonyeshi kwamba amekosea, amefanya vibaya, anaonyesha kwamba ni kama nchi iko sawa. Mimi nitawapa mifano michache leo, lakini namna ambavyo nchi imetekwa, imetekwa kwa namna ambavyo hata katiba haifanyi kazi, hata mahakama haifanyi kazi, sijui chama cha wanasheria hakifanyi kazi, bunge halifanyi kazi, ni sauti ya mmoja tu. Huyo mmoja kama angekuwa mwema angetufanya tukafika mbali sana, lakini huyo mmoja ameshindwa kuficha hisia zake, hisia za undugu, hisia za wanachama, hisia zake za udini na hisia zake za Uzanzibari. Ameshindwa kabisa kuficha. Ukifuatilia kwenye mambo ya uchama na vingine vyote havitambui. Ukienda kwenye mambo ya Uzanzibari zote, ukienda wizara ya mambo ya ndani ameweka naibu waziri Mzanzibari, wizara ya mambo ya, wizara ya fedha, wizara ya elimu, kila mahali ameshindwa kuficha hata udini. Niongelee kidogo ila udini hilo kidogo ambalo nitaunganisha moja kwa moja nini kitafanyika baadaye kwa watu wa dini. Swala la udini, historia yetu ya kufunga imeharibika vibaya mno. Makanisa yanafungwa, ni kanisa la nne kufungwa na yanafunguliwa kihuni. Kanisa hili lililofungwa lilianza kufanya kazi tangu mwaka 1996. Kwa hiyo ni zaidi ya miaka mingi mpaka Juni 2 likafungwa, na ilipofungwa zuio watu wa siasa ambao ni haki yao katiba, sababu ni mateka, wanaamua wanavyotaka wao. Na kanisa hili limefungwa siku lenyewe, viongozi wake wanatafuta kuuawa, kisa tu wamesema mambo ya utekaji na kinyume na yanayotendeka na hili kanisa lenye matawi mengi limefungwa. Wangefanya hivyo kwa dini nyingine au dini yake mwenyewe, pasingetosha, pangeharibika. Mimi naumia mno kwa sababu haya mambo tukafika mahali kuwaza ni udini, lakini kwa sababu natetea kila mtu ambaye anaonea, lazima niliongee hili. Na leo mimi ndugu zangu nitawaambia ukweli, hata masharti tuliopewa hayo ya uangalizi wa miezi 6, kama Masharti yakoje? Naomba nisikilize sasa. Baada ya kufungiwa sasa, limefunguliwa tarehe 25 mwezi 2025, sorry, tumeingia 26 kwa kupewa miezi 6 ya uangalizi. Miezi 6 ya uangalizi hii tumepewa masharti sita. Haya masharti nitawasomea muone kwamba hata waumini hawa watalazimika baadaye kuandamana kudai haki yao, na kwa safari hii wako tayari kuifia imani yao, hawako tayari kuteseka miaka mingine 5 tena katikati ya masharti na masharti haya, ndugu zangu, kuna uhuru yasingepaswa kuwe uangalizi, lakini sharti mojawapo ni hili. Nianza na la tano, sharti la tano tetea kufutwa kwa usajili
Naona mtandao wake hauko sawa eh?
Tena kwa sababu tunaifahamu.
Samahani, naona network yako inakatika katika kidogo. Kama unaweza uka mute alafu uka mute tena ukajaribu tena, kwa sababu inakatika katika na network inaleta shida. Askofu, Askofu, ndiyo, sasa hivi ninakusikia, lakini hapo awali ilikuwa inakatika katika.
Bado hasikiki.
Basi naomba kwa sasa hivi askofu tusitishe kwa muda, atarudi.
Mimi nakusikia kwa
Ndiyo, mtandao wako askofu hauko sawa, kwa hiyo naomba kwa sasa tutakumute,
Naweza kuendelea?
Hatukusikii.
Naweza kuendelea?
Rudi askofu, mpaka utoke urudi ndo utakuwa sawasawa, kwa sababu sauti inakuwa inaingia na kukatika. Kwa hiyo kama utatoka utarudi, basi tutakupa nafasi ili tuweze kukupa muda wa kumalizia mchache kumalizia maneno. Askofu, tafadhali karibu.
Asante.
Okay, askofu karibu, karibu sasa tumalizie. Askofu, tunakusubiri, fungua maiki yako, unaongea nyuma ya maiki.
Nasikika hapo vizuri?
Hapo unasikika vizuri sana, moja kwa moja malizia ili tuweze kuendelea kuwapa na wengine nafasi.
Na malizia tu maneno ya kusema wazi kwa mojawapo ya masharti waliopewa kwa ndani ya miezi 6 ni kwamba kwanza wapeleke usajili wa pili, wa pili wapewe wa pili, lakini cha pili wameambiwa ile sababu iliyofanya kanisa lisifungue ambayo ni utekaji isijirudie tena. Kwa hiyo tuna miezi 6 pekee mpaka mwezi wa 4 kanisa itafungwa tena. Wakati huo watafuata utaratibu pengine, kwa sababu wamesema mrekebishe katiba yenu, mweke vifungu vya kiongozi akikemea serikali afukuzwe kanisani, kitu ambacho hakiwezekani. So nataka kusema tu wazi kwamba katika mazingira haya sioni dalili yoyote ya kuliponya taifa. Tumefika mahali ni kukomoana na kulizana tu, hakuna njia nyingine zaidi ya kupigania taifa letu kulitoa matekani. Tutumie kila njia, ikiwa ni maandamano, ikiwa ni kusema, ikiwa ni mijadala, lakini wakisha kutoa elimu ya kutosha kwa tuje na mbinu nyingine mpya ya namna ya kulikomboa taifa letu na kutambua uongozi huu. Vijana waliokufa tunawapataje? Wanarudije? Ambao hata watambuliki kwamba walikufa hawajafa, ambao miili yao imechomwa moto, wana familia zao, wana wake zao, wana watoto wao.
Vizuri, tumefika pazuri. Tulipofika hapo patuko pazuri, tuunganishe makundi yote kama tulivyofanya leo hapa. Tuna watu wa Clubhouse, tuna watu wa TikTok, tuna watu wa Instagram, tuna watu wa Facebook. Leo tuna dada Maria, tuna dada Mange, tuna kina Nuru Vazi, tuna wazee wetu. Muungano huu ni wa muhimu sana. Kwenye salamu yangu ya mwaka mpya nilisema kwamba waovu wanaungana kuwakabili watu wanyonge, na sisi wanyonge tuungane pamoja. Tusikubali ugawanywe kwa sababu ya dini, kwa sababu ya ukabila. Tuungane pamoja, kwa sababu mateso hayagawanyi. Wanaoteseka ni wana CCM, wana Chadema, Waislamu, Wakristo, wenye maisha magumu ni hawa hao. Tuungane kulikomboa taifa letu, kulitoa mikononi mwa walio na nguvu ya umma inaweza kushinda. Tusikubali kugawanywa hata kidogo. Tuweke mikakati madhubuti mwaka huu kuanzia mwezi wa kwanza na kuendelea, tuweke kupanga mikakati mizuri kwa ajili ya kukomboa taifa letu. Tusinyamaze na kuwasaliti vijana ambao wamemwagwa damu zao mbele ya macho yetu. Mimi nasisitiza tu jambo moja la muhimu kwamba hata viongozi wa dini hatuko salama, waumini hatuko salama. Maigizo mnayaona hayo yanayofanyika hayo. Kwa hiyo mikakati iendelee kupangwa. Mimi niko pamoja na ninyi, tutaungana kwa jambo lote ambalo litapangwa kufanyika, tutalifanya. Gen Z nawapa big up sana kwa ajili ya kazi kubwa mmechora ramani, na wengine tufuate hapo hapo ramani iliyochorwa. Tumegundua kumbe kwa njia ya maandamano pekee ndiyo njia ambayo itasaidia sisi kupata uhuru wetu, kupata taifa letu na kuwa na taifa ambalo wananchi watakuwa na nguvu kuliko watawala. Mungu awabariki sana. Naomba niishie hapo, niwape nafasi watu wengine waendelee kuchangia. Asante sana.
Okay. Social, watu wa Clubhouse kama wananisikia, tungependa sana mzee wetu Dr. Slaa atakapopanda aweze kutuambia.
Kwako.
Watu wa Clubhouse,
Nasikika Tupo, umesikika vizuri, tunakushukuru.
watu wa social mic yako
Nafikiri sasa ikipendeza kama tukirudi.
Social, watu wa Clubhouse kama mnanisikia, tungependa sasa Dr. Slaa akipanda, tunataka kujua sasa watushauri kama wazee wetu wameona wamefanya mapambano ya haki miaka mingi wao kwa nafasi yao, wameona kilichotokea tarehe 29, tarehe 9, tarehe 25 na tarehe 1. Wanahisi njia gani nzuri ya kupata haki yetu, tusipoteze zile damu za ndugu zetu bure, kuanzia sasa kusonga mbele, kipi kifanyike tuweze kupata ushindi? Tungependa kusikia hivyo, ingekuwa ni vizuri zaidi. Dr. Slaa akipanda.
Sana kwa wote tuliokutana hapa na waalikwa, heshima yenu, nashukuruni sana kwa kuitikia wito kuja kutusikiliza sisi vijana wenu ambao tumekataa kukata tamaa kwa ajili ya mambo yanayoendelea kabla na baada ya Oktoba 29. Maana kabla tulikuwa tamani yale matamanio yetu yakaishia kutujeruhi na kutuua na kututeka. Tumeumia zaidi, tukaona kwamba hii haki tutaipata vipi, lakini tukajikuta kumbe kuna ambao tunaweza tukaendeleza kupaza sauti licha ya watu wenzetu ambao wametangulia mbele za haki na wengine wako magerezani na wengine hatujui waliko. Tunatamani sana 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 tuliowaalika siku ya leo muendelee kutupazia sauti, msitukatie tamaa. Sisi vijana wenu, sisi hatujakubali. Tunatamani na nyinyi msikubali, hata propaganda zikija, tusikubali kurudi nyuma. Wanajaribu sana kuturudisha nyuma, lakini tunatamani sana wazee wetu, baba zetu, wachungaji, endeleeni kutupazia sauti kwamba vijana wale ambao barabarani, lakini kuna ambao walibaki bado wanaendelea kupaza sauti kwamba hii serikali iliyopo madarakani hawaikubali na hatutaikubali mpaka pale haki zetu zitakapopatikana. Hatutakubali amani itawale bila haki, kwa sababu itakuwa ndio mfumo huo utaendelezwa. Maridhiano sisi hatuyatambui na mifumo yao wanayoiunda sisi hatuitambui.
Tutaendeleza kupaza sauti mpaka pale watakapokubali kwamba wao hawahitajiki tena, na sisi haki zetu zipatikane, na haki za wale waliotangulia zipatikane, na haki za walioko magerezani, hawapaswi kuwa magerezani wenzetu, nao pia haki zao zipatikane, na ambao wako mafichoni huko walikuwa waficha, tunatamani siku moja warudi uraiani, waungane na familia zao. Tunatamani sana sana sana, msitukatie tamaa, msitukatie tamaa. Tutakapowaita mara nyingine, tunaomba muje hata zaidi, mje mane na sisi mtusaidie kama kuna ambapo tunaenda tofauti. Tunatamani sana mwe nahudhuria tunapokuwa katika TikTok zetu na platform zetu hii Discord, mnaweza mkasema kwamba tuunganishe na wale vijana kupitia Clubhouse, mkasikia hata labda sauti zetu zinasema nini kwa wakati fulani. Kuna namna sisi vijana inawezekana tunaenda tofauti, mnatamani kuongea na sisi kwamba mkifanya hiki kitu fulani mtaenda mbele, mkifanya jambo fulani sauti zenu zitaweza zikafika zaidi. Tunatamani sauti zetu ziendelee kupazwa, hata kama wakitangaza vitu gani, sisi vijana wenu bado sisi hatukati tamaa. Tunatamani msitukatie tamaa, mtushike mikono daima mpaka pale haki zetu zipatikane. Tunajua ni wengi, mnaweza mkanyamaza, hamuwezi kuongea tena. Inawezekana mlikuwa hamjui kwamba kuna vijana ambao wapo huko wameungana, wanatafuta namna ya kurudi tena kudai haki barabarani, kupaza sauti mpaka pale tunajua kwamba wanajisifia kwamba tunamuona leo anasema kwamba hakuna ambaye anaweza kasubutu kuingia barabarani. Tumwambie kwamba sisi haturudi nyuma, tutarudi, ila hataamini kitakachotokea, kama vile Moi 29 alivyotutamkia kauli kama hizo. Kiongozi ambaye alipaswa kututia, yani kujutia aliyoyafanya na kuweka mapanga yake chini akajiudhuru, lakini bado ni kwamba namna gani yeye hajutia alichokifanya, anataka kuendelea kutuua na wanataka kutawala utawala wa mabavu na wa undugu huo. Sisi kizazi hiki umwambie kwamba kile kizazi cha uoga hatuna, licha ya kutuua lakini hatutarudi nyuma. Wanajaribu kwa namna yoyote kuturudisha nyuma na kutufungia makaunti na nini na nini, kutuzuia barabarani tusifike tukitangaza na nini. Wanafanya propaganda kwamba sisi vijana eti tunaiunga serikali sijui kwamba sauti zao ndio zimeshinda. Hapana, sisi vijana wataka haki, wale ambao waliingia barabarani tupo huku, au vijana wanaowasema wao ni wakwao wao, wanaowatengeneza huko wawe kama wao baadaye. Hatutakubali vizazi vyetu sisi vijavyo viishi kwa hofu, viishi kwa maisha ya kuuawa, maisha ya ukizungumza ujifiche. Kwa nini ukimbie nchi? Kwa sababu nchi yetu ambayo sisi tulipaswa kujivunia, tukimbilie nje kwa sababu yao.
Asante. Mwisho.
Hatutakubali, hatutakubali. Tunatamani wazee tuwache hata kidogo, mtupazie sauti kama mlivyoamua, muendelee kutupazia sauti, msitukatie tamaa pale tunapoenda. Natamani sana kama sauti hii inasikika Instagram, upande wa Instagram download Discord, naona huko tusipaache
Ndio kakatoa.
Tuna wazee hapa usiku, sasa ni saa 6, wazee wetu wangezungumza.
tusiache
Sisi vijana tunaweza kukesha, kwa nini wazee hamwapandishi? Dr.
bali natamani wote tuendeleze moto ule ule.
Slaa tunamhitaji.
Kwa mfano leo ni wengi, natamani wingi huu uje zaidi na zaidi na zaidi.
Sasa hebu naomba nani nikawakatishe kule.
Okay, asante. Watu wa TikTok tuna wazee, tuna Dr. Slaa ni mzee kwa kweli. Saizi ni saa 6 usiku. Tumewaalika sisi tunasikilizana siku zote. Tuna wote sisi tuna mawazo mazuri sana, lakini tulitaka Dr. Slaa tupe uzoefu wake na tushauri tunatokaje sasa kuanzia tarehe 29 na hapa wao wanaona njia ipi inaweza kupata haki yetu. Njia ya maandamano ni sawa, lakini tunahitaji ushauri wao kutoka hapa. Sisi tunataka way forward, kipi wanahisi kifanyike tuweze kupata haki zetu, tusipoteze bure damu za ndugu zetu. Kwa hiyo Dr. Slaa, kama watu wa huko Clubhouse wananisikia, tunatamani sana tupate ushauri wao wazee wetu. Watu wa Clubhouse, One Love, One love.
One love, one love, one love,
Abe.
one love.
Okay, sorry, naona social amerudi.
Social si alikuwa ameunganisha na Clubhouse.
Subiri kwanza kidogo One Love.
Social si alikuwa ameunganisha.
Zima mic yako kidogo nani One Love. Mimi nikikuita One Love utakuwa uta control mjadala wa hapa TikTok. Social,
Ya, nimeshatoka kuambia nani Discord ili waachie watu wa Clubhouse.
Lakini tunatamani sana watupe mtu akizungumza, tunataka way forward. Haya maneno ya kila siku sisi tumezungumza sana, tunataka at least watu waliokuja watushauri, itakuwa ni vizuri.
Rudia kaka Toa.
Mnanipata? Mnanipata?
Watu wa Clubhouse tunataka Dr. Slaa tu, kama yuko aweze kuzungumza, au kuna mzee yoyote au kuna mgeni yoyote aweze kuzungumza, au kuna mzee yoyote au kuna mgeni yoyote.
Ese, mimi ni mgeni, nimefungua hapa nimeona tangazo
Hapana, tunamhitaji Dr. Tunamhitaji Dr. Slaa huko Clubhouse.
Bwana, tulia kwanza.
Dr. Slaa Clubhouse na wageni
Watu wa Club
Disco.
wengine.
Mnataka watu wa Clubhouse waongee au TikTok?
Watu wa Clubhouse.
tunahitaji Dr. Slaa.
Clubhouse.
Clubhouse ongee. Clubhouse wageni waruhusiwe kuzungumza ambao bado hawajaongea.
Okay, Clubhouse mnakaribishwa moderator.
Na watupe way forward. Kama ni Dr. Slaa watupe way forward.
Inasikika vizuri kabisa. Mimi ningeomba kwa nafasi hii sasa tumpishe kupitia hapa Clubhouse Askofu Bishop Mpemba aweze kusema maneno yake machache, alafu tutarudi pia kwa Dr. Slaa and then baada ya pale tutarudi huko kwenu Irene. Shukran sana Askofu Bishop Mpemba, mzee wetu, karibu sana mzee Fumbo wa Macho. Naona Bishop yuko mbali kidogo, hajamsikia. Si wakati anajiweka sawa, naomba nimkaribishe Dr. Wilbrod Slaa aweze kusema ya kwake mawili matatu, alafu tutarudi tena kwa upande wa Bishop Mpemba. Dr. Wilbrod Slaa, karibu sana mzee wangu, wanakusikiliza pande zote za dunia. Karibu sana.
Asante sana moderator. Nimewasikiliza vijana wetu pamoja na wachache waliopata nafasi ya kuchangia. Bila kuchukua muda mrefu, mimi nadhani kuna mambo ya msingi vijana wameyazungumza. Ningependa ni ya sijui niseme kuyajibu au kuyatolea ufafanuzi kwa namna fulani kwa muda mfupi sana. La kwanza, vijana wanaomba tuwape ushauri, na mimi nadhani fuatilia hawa vijana, jaribu kuingia kwenye pale ambapo
You have access to therapy nowadays?
kwenye bunge lao huwa yanapatikana kwetu sisi public, huwa najaribu.
No. Oh, bye, bye.
La kwanza ambalo nimeliona, mnahitaji kujipanga, kujitambua zaidi. Ninaona kati yenu bado umoja kamili haujapatikana, unity of purpose haijaonekana vizuri, na ninalielewa hivyo kwa sababu hata nyie mnapata mashambulizi ambayo sisi huwa tunayapata pia mara nyingi, lakini bila kutafutia solution, hilo tatizo la kuingiliwa ingiliwa na watu ambao hawana malengo yanayofanana na nyie, na bila kuchukua msimamo thabiti, mtachukua muda mrefu sana kufikia lengo mnalotaka. Sasa jibu litapatikanaje? Mtafahamianaje? Nadhani nyie ni vijana wa mitandao, tafuta namna nzuri sana. Sauti ya Tanzania, Ruge, unakumbuka au James unakumbuka, kuna wakati tulibishana sana sana. Wale ambao hawako na nyie Msiogope kuwaondoa kwenye kundi lenu, tawachelewesha. Wale ambao wamenunuliwa na mnaotambua kwamba lengo lao ni kwa pull back, nini nao Kombozi ninavyofahamu kwa wale waliotoka hata Jeshi la Kujenga Taifa, najua kwamba katika funzo ya jeshi mnaambiwa mko kwenye mstari wa mbele wa vita, mwenzako anakurudisha nyuma, anakuchelewesha kuchukua hatua, tandike risasi, anaanguka, ruka juu yake, endelea mbele. Hiyo mbinu ya vita, hakuna mbinu nyingine zaidi. Ndio mafunzo ya kijeshi yanavyokuwa. Ndugu yangu Mjahidi yuko hapa, najua yeye ni mpambanaji, sina hakika kama atakubaliana na hilo nalosema, lakini nataka niseme kwa uthabiti kabisa, kama muda mliotumia mpaka sasa, wiki ya tatu mnajaribu kupanga, lakini mnarudishwa nyuma. Hakuna njia nyingine zaidi ya kuwa thabiti, kujiidentify mlio na lengo moja, na mlio na lengo moja, songeni mbele. Ambao hamko nao, achaneni nao, kama ambavyo majeshi huwa yanafanya hivyo. Baadaye kama kuna nafasi ya kwenda kurudi nyuma na kwenda kuchukua maiti ya mtu wako, utarudi nyuma. Wakati wa mapambano usijiruhusu na wewe utandikwe risasi. Kama hujatandikwa, mwite huyo, endelea mbele. Ambalo nimeliona pia sana, msipopata njia ya nyewe wenyewe kutambuana, msipotambuana wenyewe kwa wenyewe na kujua nani ni nani, itawachukua muda mrefu sana kufahamiana. Ni lazima kuwe na mikakati. Haiwezekani kwenye Clubhouse mnasema tuanzie mahali fulani, alafu mnatangulia mnapita polisi wameshatoka pale. Planning hiyo haiwezekani. Kwa hiyo lazima muwe wabunifu wa njia nyingine zaidi ya mikutano ya kwenye Clubhouse ya kuweza kuona namna gani mtapanga, mahali gani mtakusanyikia na mwanze shughuli. Hilo ni moja ya dosari kubwa ambalo mimi nimeliona. Mnabishana muda mrefu sana, ule muda mrefu sana unapotea badala ya muda wenu mwingi kwenda kazini. Sasa tangu wakati yalipotokea yale, ni wiki ya ngapi leo? Lakini kila wakati mnabishana, mnabishana, na mimi mpaka mwingine tamani niingie niwaambie vijana, sasa hebu chukueni njia wanaofahamiana, peaneni namba, mpange wapi mtakutana, ili mpange mahali nani mkakati ambao ni thabiti. Mkakati hauwezi kupangwa hata kuanzia maelfu, labda kati ya maelfu tulionayo hapa karibu 500 labda ni watu wa CCM, labda ni maaskari. Hakuna mikakati ikafanywa hadharani hata siku moja, hamtafanikiwa. Moja na mikakati na mipango yenu yote, muwe na mbinu ambayo mnajua nyie ambao ni koo mnaweza kuwasiliana na wale koo, mkajua koo ya pili iko wapi, na mkajistratify na kupitia strata mkaweza kufikia malengo mnayotaka kufikia. Hiyo ndio mipango inavyohitaji kufanyika, lakini kwenye public hata siku moja au mko kanisani mnatangaza kanisani kwamba kesho tunaanza maandamano yetu, sijui mtaa gani. Hata njia pekee ambayo najua huko katika nyakati zetu, hata kati yetu mvulana na msichana wakichumbiana, enzi zetu zile, mimi sijui enzi zenu za siku hizi, tumeachana labda miaka 70 au 60, lakini enzi zetu zile msichana na mvulana wake akitaka kupanga, wanajua hata aina ya tawi la kukata na analiweka wapi, ili aliyetangulia ajue kwamba mwenzake kama amechelewa basi mwenzake ameshafika pale, amemachia alama, anaendelea mbele. Samahani, sitaki kuwarudisha huko wala sitaki kuwafundisha mambo hayo, lakini ndio mbinu tulizotumia, hata wanyama wanatumia. Mimi nilikuja kufundishwa kwamba nini chui wakati mwingine kumbe chui mkike jike akiwa kwenye hali yake ana harufu ambayo ni pekee. Kwa hiyo Watu ambao wamejua kama waganga wa kienyeji kule kwetu walijua wanaenda kumtafuta chui katika hali fulani, wanatupia nyama ya, labda wanamtupia chui, nani mbwa, akishakamata alafu pale kwenye kichaka kile atakuwa amegusagusa, anachukua ile tawi la lile kichaka, wanapeleka na wanaleta nyumbani kwako kwenye mlangoni karibu na zizi. Chui anajua hapo kuna chui jike, anamfuata pale, lakini akishaona na mbuzi hata waache wale mbuzi. Hizi ni mbinu ambazo tumezijifunza katika mapambano, na sisi lazima tutumie mbinu za aina ya kisasa zaidi ya namna gani tutafanya appointment zetu, tutakutania wapi, venue yetu ni wapi. Haiwezekani ukapanga kwamba unaenda Tabata kuliamsha, alafu wale wenzako wanasikiliza kwamba mnaenda kuliamsha, unakuta wao wametangulia tena wengi zaidi kuliko nyewe wenyewe ambao mmepanga appointment. Nilitaka vijana wangu kwenye jambo hilo muwe makini zaidi. La mwisho labda kwa sasa, katika mikutano angalieni sana sana, msipoteze muda mwingi kwenye majadiliano yasiyostahiki. Msiogope kuchukua maamuzi. Kama kuna mtu anawadelay, mara ya kwanza amewadelay, mara ya pili anawadelay, mara ya tatu, kwa nini mnabaki naye? Mnajua kabisa hao wametumwa. Hata ukumbi wenu saa nyingine mnauvunja kwa sababu ya watu wachache tu ambao wanataka kuwatoa kwenye mstari. Nimeisikiliza mijadala yenu, nimeona hilo kwa nia njema, labda mnataka kila mmoja ili msitengane. Saa ingine ni nafuu kupoteza wawili ili muweze kusonga mbele. Ni lazima muwe na maamuzi magumu katika kama hamtathubutu kufanya maamuzi magumu, alafu mnapoteza masaa 10 mnajadiliana, hamfiki kwenye conclusion. Mimi ninasikitika sana. La mwisho nafikiri nimeona jinsi kina Habil, na bado sijapata taarifa kamili nini kimetokea kina Habil na wale wengine ambao nadhani wamepotea. Namwonea huruma sana Habil. Kuna wakati nilisikia mama yake binafsi alikuwa wamekusudia sijui kumteka sijui kufanya nini. Kwa hiyo ninajua kwamba hayo yametokea, lakini kuna watu pia hawataki kuelewa kwamba wote tuko targeted. Hata yeyote aliyeko kati yetu ana taarifa akaamua kujitoa, mmoja wetu akiwa targeted, iwe shida yetu wote, lakini tusione kwamba mtu wetu alafu baadaye tunaanza kugombana. Mimi nilijua huyu ni hivi, nilijua huyu ni namna gani, mpaka tukamkatisha hata yule Habil. Sasa mimi sisemi kwamba nampenda Habil, sisemi kwamba Habil is the best, sisemi kwamba Habil yuko sahihi. Nachosema ni kwamba tukigawana kwa chochote, mmoja wakishafanikiwa kumwondoa kwetu na wengine hatimaye watatuondoa pia. Mimi nadhani niishie hapo, kwa sababu lengo la mjadala ilikuwa sisi wazee tuwape na experience yetu. Mimi hizo ndizo observation zangu, na nadhani niwatie moyo, mnafanya kazi nzuri sana, lakini kuna vitu vidogo sana sana mkivirekebisha, na hakika mtaweza kusonga mbele mkirekebisha. Na nasema hivi kwa sababu wala si uchochezi, sisi wote tunapigania nchi moja. Mimi siwezi kuridhika, na nataka ajue, na nimemwandikia hata mkuu wa majeshi, siwezi kuridhika Watanzania nilioona kwa macho yangu bila kupata ukweli. Sitaridhika na sitanyamaza bila kujua hawa watu damu yao itakusanywaje na irudi na ndugu zao wahusika waweze kupata fidia sahihi. Sitanyamaza hata siku moja. Najua kuna kamati, kuna tume fulani imeundwa. Mimi hiyo tume hainihusu. Mimi hiyo tume hainihusu, naijua kisheria ni tume, hainihusu mimi. Mimi nataka ndugu zangu waliomwaga damu haki zao zipatikane. Swala la tume ni ya rais huyo unayejiita rais na serikali yako, watajuana wenyewe huko. Ndio maana mimi wala sikuiunga mkono ile tume, lakini najua pia kisheria, mimi kama mwanasheria Japhet alikuwa hapo, kama yuko atanisaidia. Najua kabisa tume ile kisheria haiwezi kunisaidia chochote. Ndugu yangu kama yuko aliyepotea hawezi kurudi kwa sababu ya ile tume. Ndio maana wameenda kuzikwa mahali pasipojulikana. Kwa ile tume mimi hainisaidii. Lakini ya pili, wala sihitaji kumumunya maneno. Sina imani kwa sababu mtuhumiwa hata siku moja hawezi kujiundia tume. Kama tungekuwa na nia njema ya kujenga taifa katika taratibu za kawaida ambazo mimi nazijua, taratibu za kawaida ambazo mimi nazijua, japo kama nakosea nisaishe. Taratibu za kawaida, kama unadhaniwa kwamba wewe umefika katika jambo, unajiweka pembeni, mwingine anapatikana, taratibu zinafuatwa, uchunguzi unafanyika, taarifa huru inatolewa. Lakini pia tumeshalalamika, waziri wa jeshi la wa mambo ya jeshi, waziri wa mambo ya jeshi alikuwa ndio waziri wakati mauaji hayo yanatokea, alafu leo yuko kwenye tume. Kuna mambo mengi ambayo yanatuondolea imani ya ile tume, na sisi ambao tumekuwa exposed kwenye taratibu za kimataifa tunajua taratibu za kimataifa. Ilimzuia nini mhusika wakati ule akaruhusu watu labda hata wananchi kadhaa wakapendekeza hiyo tume? Najua inaitwa ni president kisheria. Tukio hilo haliko kisheria. Hili ni tukio la pekee katika historia ya Tanzania la maelfu ya watu kufa katika mazingira hayo. Kwa hiyo huwezi kusema tu tutaunda ile tume alafu wale wale watu wote wako pale pale. Jaji Chande mwenyewe yuko kwenye tume. Matunda ya kazi yake ya tume ya haki jinai, matunda yake mpaka leo hatujaona. Mimi niliyekuwa bungeni tangu wakati ule, matunda ya kazi ya Jaji Chande kwenye tume ya IF miaka karibu 10 na kitu leo, si hatujaona matunda hayo. Sasa leo unaniambia kwamba mimi nisubiri kazi hapo kwa mtu ambaye tumeshakuwa amekuwa tested. Binafsi, individually na Jaji Chande sina shida, ni kati ya majaji ambao na mimi nawakubali, lakini kama kazi yako haijaonyesha matunda mpaka leo, nitaendelea kuwa na imani ya namna gani? Nadhani mimi niwaachie hayo kwa hatua ya sasa. Kama kuna swali specific baadaye, kama itahitajika, mimi nitakuwa tayari, sitalala mpaka labda nione kwamba tumefika mbali sana. Nitajitahidi kuwa nanyi mpaka kadiri nguvu inavyoniruhusu. Mungu awabariki sana vijana wangu.
Asante, asante sana Dr. Wilbrod Slaa, ni balozi wetu huyu mstaafu, mzee makini sana kutoka Clubhouse. Tunakushukuru sana kwa mchango wako. Sasa ndugu zanguni, ni hapa tuko bado Clubhouse. Ningeomba niweze kuwataja watu wafuatao ili tuweze kuwapa nafasi. Dada yetu Mange Kimambi kama yupo tafadhali nijue, lakini pia dada yetu Maria kama yupo pia tafadhali nijue anatumia jina gani, nimpe nafasi tuweze kuwasikia kutoka kwao. Na kama kuna wengine ambao nimewasahau, tafadhali chat room msisite kunikumbusha na kuniandikia. Dada yetu Mange Kimambi tafadhali kama upo basi, wakati wanajiweka sawa. Dada Maria pia tafadhali kama upo.
Watu wa Clubhouse mnatusikia huku TikTok?
Kuna watu wanainterfere, naomba mute mic yako. Dada Maria, okay. Mpaka sasa sijawasikia, tafadhalini kama mtakuwa mpo karibu mnijulishe. Lakini pia Bishop Mpemba nilikuwa nimekutaja, sikuoni kabisa, sijui unatumia picha ipi kwa sasa au jina lipi. Basi wakati Bishop na hao wengine wanajiandaa, naomba nimkaribishe kwa mara nyingine tena. Ni huyu ni mwanasheria wetu mkongwe kabisa wa Sauti ya Tanzania, tumekuwa naye hapa Clubhouse. Baba Mwita, Baba Mwita, tafadhali kama upo karibu.
Lakini Dr. James, kuna huko kwenye TikTok walikuwa wanakuita nani Toa Mwaipaya. Dada Irene, unaweza mkatuconnect maana wanaongea na huko.
Okay, basi tuwaache huko Twitter basi, alafu
Yes,
Connect TikTok.
tutarudi kwetu. Irene,
kuna
Nasema TikTok.
tafadhali.
huko Clubhouse kuna kama mnanisikia, tunahitaji kama mwanasheria akipanda tuambie ndugu zetu ambao wamepotea kama kina Nicodemus Loyole, hatua zipi za msingi zinapaswa kuchukuliwa kwa sasa kwao, na Mwandambo mpaka leo anashikilia. Sasa ni hatua gani za msingi ambazo zinapaswa kuchukua kisheria kwa Mwandambo anashikiliwa mpaka leo, Nicodemus Loyole na wale vijana ambao wameuawa tarehe 29, wengine wakupata bahati ya kuzika miili yao, wana haki gani kisheria ya kufanya kwa hapo, kwa muktadha wa sheria akizungumza, na tutoke hapa tunasonga mbele. Je, wako tayari kutoa msaada wa kisheria kwa vijana wenzetu ambao wanakamatwa njiani wakati wakipigania haya mapambano? Atusaidie mwanasheria akizungumza, kama mnanisikia huko Clubhouse.
Wanakusikia, wanakusikia kaka Toa.
Moja kwa moja naomba ili liende Twitter kusaidia swali hilo. Twitter moja kwa moja tafadhali.
Shukran sana kaka James. Ni wasalimu wote ambao wako kwenye Clubhouse, ambao wako kwenye TikTok, Discord and Instagram. Kwa swali la kaka Mwaipaya, kuna majibu ya aina mbili. Jibu la kwanza ni kwamba kama unataka kufuata utaratibu wa sheria, upo utaratibu ambapo unafungua habeas corpus kwamba kama mtuhumiwa amewekwa kwenye kituo au mahali popote ambapo hajulikani alipo, basi kuna huo utaratibu kufungua shauri ambalo inalazimisha jeshi la polisi kumleta mahakamani kama mtu huyo anakuwa anakosa au kama wana nia ya kutaki. Hiyo imetokana katika mifano tofauti ikiwemo kwa yule dada, nadhani alikuwa anaitwa Neema Mwakipesile somebody wa Chadema. Mfano tu kwamba alikamatwa na polisi wakawa wameweka ndani kwa siku 15. Wakili Madeleka akafungua hiyo habeas corpus ili kuweza kulazimisha jeshi la polisi liweze kumleta mahakamani na jeshi la polisi likawa limempa dhamana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaweza kutumia utaratibu ili kuweza polisi kumleta huyo mtu au kumpa dhamana. Huo ni upande mmoja wa kisheria. Upande mwingine kuna, na huu ni mfano, kuna mtu alipotea, alikuwa yule mzee marehemu sasa hivi kijana wake mzee Sije, kijana wake alikuwa ametekwa. Sasa baada ya kutekwa ikaonekana na huyu mtu ambaye anaitwa Mafwele amelalamikiwa kwa muda mrefu sana. Sasa baada ya kutekwa kesi ikaenda mahakamani, lakini jaji amini hakimu ambaye alikuwa anasikiza hiyo kesi akaweka nani kama tunasema kama case law au akaweka akafanya maamuzi ambayo hayakuridhisha kwa mzee mwenyewe, lakini na kwa haki, akasema kwamba hakuna ushahidi jeshi la polisi lilimkamata. Kwa hiyo na kesi ikaishia hapo, huyo mzee akawa amefariki pasipo kumwona kabisa mtoto wake mpaka. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba swala kama hili linaweza likaangaliwa katika mitazamo miwili ya kisheria, lakini pia kuna mtazamo mwingine ambao unaweza, yani sheria inaweza ikafanya kazi, lakini pia upande mwingine isifanye kazi. Lakini cha mwisho, kaka James, labda niseme tu swala moja kwa kaka Mwaipaya, lakini naona ni tangu polisi walivyoua ndugu zetu siku ya tarehe 29 na kuendelea, ndio siku ambayo walijipotezea uhalali wa chombo cha kufanya ulinzi wa mali na raia, yani ile nani haki za raia, walikuwa wamejiondoa huo uhalali. Sasa ili tusihangaike tena kutafuta watu ambao wamepotea, kitu cha kwanza, hii ni way forward. Kitu cha kwanza ambacho cha msingi tunatakiwa kukifanya Ruhusu mtu akachukuliwa kizembe. Yaani huu ni utaratibu wa kisheria kwamba ikitokea wamevaa magwanda au wamekuja kiraia, wanakuja kutumia nguvu pasipokuwa na sheria kuchukua watu, basi sisi kama umma tunatakiwa, na huu utaratibu upo kisheria, umewekwa kwenye kanuni ya adhabu kifungu cha 18, sheria ambayo imetungwa na hawa wana CCM. Kwa hiyo hawa wana CCM walituambia mwaka 80, wakasema kwamba ikitokea mtu yoyote au askari au mtu yoyote anakuja kumkamata au kumteka mtu kwa kutumia nguvu kinyume cha sheria, basi anatakiwa itiwa. Kwa hiyo kwa sababu kuna watu nimesikia unaambia bana, kataa kutekwa au kukamatwa, wanasema tutawezaje kukataa? Ni umoja, kwamba sheria hii imeweka utaratibu kwamba binafsi kukataa yeye kukamatwa, lakini pia jamii ambayo inamzunguka ikiwemo jamaa na marafiki ambao wako karibu wamepewa mamlaka kuweza kuzuia huu ukamataji holela. Kwa hiyo ni hicho tu kwamba kwa sasa hivi hali ambayo ilivyo sasa hivi tunaona kuna watu wengi sana wanatekwa na wanapotea kabisa, hawajulikani walipo. Sasa way forward ni kwamba kuanzia sasa tuanze kuzuia huu utekaji, kwa sababu watakuja watajitambulisha kama polisi, lakini tunaona ndugu zetu wanapotea. Kwa hiyo kitendo hiki na pamoja wengine kupigwa na kuumizwa kwenye vituo vya polisi, hiki kitu kinatupa uhalali sisi kama wananchi kuweza kukataa kutekwa, kwa sababu tuna hoja ni kwamba kama watatupeleka kwenye vituo tunakuwa hatuko salama. Kwa hiyo ni bora yule raia aweze kubaki nyumbani kwake au uswahilini au mtaani kuliko kwamba kwenda kwenye vituo vya polisi. Kwa hiyo hiyo ni njia moja ambayo tunaruhusiwa kabisa kuweza kuwapinga hawa watu kwa nguvu zote. Cha msingi ni umoja. Ukiona mtu ana nguvu kubwa inatumika, kwanza ukiona nguvu kubwa inatumika dhidi yako, ujue kabisa kwamba hakuna kesi, kwamba hawa watu hawakupeleki kokote. Kwa hiyo ninyi kama wananchi au sisi kama wananchi, hilo likitokea, msije mkaruhusu kabisa hawa ndugu zetu wapelekwe sehemu yoyote, la sivyo tutaishia kutafuta ndugu zetu kila kukicha. Ni hayo tu kaka Mwaipaya, kama nimekujibu vizuri, lakini niliona niongezee ndugu zangu waweze kupata hiyo huo ujumbe kidogo. Asante.
Asante.
Na mimi ninaomba niongezee tafadhali,
Kama uh, samahani kidogo, kama nataka niulize
Nakushukuru sana Baba Mwita kwa mchango wako. Huyu ni mmoja mwanasheria mkongwe kabisa hapa Clubhouse, lakini pia tuna wanasheria wengine ambao wangependa kuongezea katika hili.
watu wa Clubhouse,
Ni mwanasheria anaitwa Jafet kutoka Clubhouse.
watu wa Clubhouse,
Tafadhali Jafet, nikupe kwa dakika chache uweze kuongezea mawili matatu.
Social, social, kaka Twaha anaongea, sikiliza huku.
Karibu.
Social.
Kaka Social, nataka niulize swali kuhusu ICC. Na kama wananisikia watu wa Clubhouse, mawakili, baada ya mauaji ya tarehe 20 na tarehe 29 na kuendelea, kulikuwa kuna swala la samahani kidogo watu wa Clubhouse, nataka niulize swali kwa mwanasheria kuhusu ICC.
Majibu kabla ya Gen Z kwamba tume make progress kubwa sana katika
Kaka Jafet, wakili Kaka Jafet, naona TikTok wanataka kuuliza swali la kuhusu ICC. Turudi wanakuuliza swali huko.
Sijamaliza nini yangu ya
Asante,
Basi naomba kwanza ili tujibu yote.
asante. Nilikuwa nataka niulize swali kuhusu baada ya
Na tuna swali pia la mwanasheria.
Nitamaliza nitamaliza baadaye.
Nataka niulize swali kuhusu baada ya
Irene, tuingize
uh,
hapo.
watu wa Discord basi msikilize kidogo tafadhali. Baada ya mauaji ya tarehe 26 ilifunguliwa kesi mahakama ya ICC dhidi ya viongozi wa Tanzania.
Ilifunguliwa kesi mahakama ya ICC dhidi ya viongozi wa Tanzania.
Kukosa
Discord tafadhali, naomba utulivu huko.
Kesi mahakama ya ICC.
To get another.
Yes, kama mnanisikia, baada ya tarehe 29 ilifunguliwa kesi ya mahakama ya ICC. Sasa nataka kujua kesi ICC huwa inachukua muda gani, na kipindi kama hiki wakati tunaendelea na mapambano ya kusonga mbele, kipi tuongeze nguvu kwenye mahakama ya ICC ili kesi yetu at least iweze kwenda haraka? Kuna namna yote ya kufanya ili mahakama ya ICC ijue kile kinachoendelea? Kuna namna yote ya kuongeza nguvu?
Sawa kaka.
Isiweze kwenda haraka. Kuna namna yote ya kufanya ili mahakama Ya ICC ijue kile kinachoendelea na namna ya
Balgisi, nadhani angerudia hilo swali, sidhani kama Clubhouse sikia vizuri.
Okay, asante. Nilikuwa nauliza baada ya mauaji ya tarehe
Na deni, naomba uambie TikTok kaka Mwaipaya arudie swali.
Okay, asante.
Kuna deni, naomba
Nilikuwa nauliza baada ya mauaji ya tarehe.
Asante. Nilikuwa nauliza baada ya mauaji ya tarehe 29 ilifunguliwa kesi katika mahakama ya ICC na hiyo kesi ipo kwenye process mpaka hivi sasa. Sasa tunataka kujua kesi ya ICC huwa inachukua muda gani? Hilo la kwanza. Na sisi kama wananchi, wakati tunaendelea na mapambano mengine ya kusonga mbele, kuna namna yoyote ya kuendelea kuongeza nguvu ili hiyo kesi isikilizwe kwa haraka zaidi? Nimemaliza, asanteni kama mnanisikia. Social, nimemaliza, unaweza ukaendelea huko.
Nimemsikia na ninaomba nilijibu tafadhali. Kwanza niseme Mwaipaya, ndiyo njia ipo ambayo tunaweza kuitumia kusukuma ICC kufanya maamuzi haraka, na njia iliyopo sana sana ni kitu ambacho tunaita public pressure. Ni lazima kuendelea kuweka pressure kwa ICC kuwalazimisha kusikiliza kesi ya Tanzania. Kama ambavyo mnajua, process ya ICC huwa ni ndefu kidogo mpaka waweze kufanya preliminary hearing, kusikiliza ushahidi wa awali, alafu waje wapeleleze, alafu wafungue jalada na kusikiliza kesi rasmi. Inachukua muda kidogo, na bahati moja mbaya sana, dunia sasa hivi iko kwenye crisis kubwa. Mambo yanayoendelea ni mengi sana. Ukiangalia Gaza, ukiangalia Ukraine, ukiangalia mambo yanayoendelea duniani ni mengi mengi mengi. Kwa hiyo kinachotakikana sana upande wetu sisi ni kusustain movement yetu na kuendelea kuweka pressure kwa ICC waweze kusikiliza kesi ya Tanzania. Na tunaweza kufanyaje? Continued petition, kusaini petition, kuendelea kwa bombard na ushahidi kuhusiana na nini kilitokea tarehe 29, na kwa wale ambao diaspora ambao wako The Hague kwenda kufanya demonstration pale The Hague, kuwaambia kwamba tunataka kesi ya Tanzania isipotelee kwenye nyasi, bali isikilizwe. Na nataka niwaambie jambo ambalo kidogo labda halitawafurahisha, lakini ni technical na ni swala ambalo ni la kisiasa. Nchi nyingi za Kiafrika kuna kipindi walitaka kujitoa kwenye ICC kutokana na kuona kwamba ICC ni kama vile inawaonea Waafrika zaidi na kuwapendelea mataifa mengine ya nje. Kile kitu ni kama kilifanya ICC irudi nyuma kidogo, lakini katika mazingira ya Tanzania ukilinganisha na mazingira ya Kenya na nchi nyingine kama Sudan na South Sudan, Tanzania tuna stronger case ambayo ICC wanapaswa kuifanyia kazi. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya sisi ni waombe sana vijana ni kwamba kama ikiwezekana, tuendelee na ile mikakati yetu ya kusign petition, tuendelee na mikakati yetu ya kufanya demonstration kwa wale diaspora walioko Ulaya, na ili kuweza kuexert hiyo pressure ambayo itawafanya ICC waweze kuchukua hatua ambazo tunadhani kwamba ni muhimu wazichukue. Niongezee kidogo pale alipokuwa amezungumza Baba Mwita, kisha ninyamaze. Kwa bahati moja mbaya sana, nafikiri Baba Mwita alizungumza akasema tunaweza kufaili habeas corpus mahakamani kusema watu wanaotekwa, wanaopotea waletwe mahakamani na wawekwe kwenye kitu tunachoita kisheria due process of the law, kwa maana ya kushtakiwa na kesi zao kusikilizwa. Lakini bahati moja mbaya vijana tulionao Tanzania ni kwamba Tanzania hatuna utawala wa sheria as of now, na tungekuwa nao kesi ya soka ingekuwa ilisikilizwa ikafika mwisho, kesi ya Mdude Nyagali ingekuwa ilisikilizwa ikafika mwisho, kesi ya Balozi Polepole ingekuwa ilisikilizwa ikafika mwisho. Lakini kwa sababu Tanzania hakuna utawala wa sheria na mahakama zimetekwa na wanasheria wa serikali wanatumika kwa ajili ya kukandamiza uhuru wa watu, huwezi kupeleka kesi mahakamani ya watu wanaokamatwa na kupotea ukategemea matunda. Tumesha test hizo process mahakamani na zinaonekana kwamba hazizai matunda, na ndio maana mimi nina suggest Ninaomba kutoa pendekezo kwamba njia tulionayo sasa hivi ya kudemonstrate, ya kusema kwamba lazima Tanzania ibadilike, lazima CCM itoke, ndiyo njia sahihi kuliko njia nyingine zozote. Nchi kama ya Kenya, kitu ambacho kiliwaokoa mara nyingi sana ni mahakama zao. Watu wakiona kwamba kuna uonevu unatokea, kuna jambo haliko sawa, wanakimbilia mahakamani na mahakama inatoa maamuzi ambayo eventually yanaokoa taifa kwa ujumla. Lakini Tanzania ni tofauti kwa sababu mahakama zetu nazo zimetekwa. Kwa hiyo ninaomba huo sio taarifa nzuri, lakini ni taarifa ya ukweli kwamba tukisema tunategemea kwamba eti mahakama zitatutendea haki na tutaweza kwenda kufanya hearing na watu wakaletwa wale waliopotea, tayari mahakama zimeshatusaliti mara kadha wa kadha na hakuna majibu ambayo tumeyapata. Mwisho, mimi napenda niwapongeze Gen Z, niwaambie kwamba ndugu zangu, mpaka sasa hivi tusijidharau, kazi ambayo tumeshafanya ni kubwa sana. Tunachotakiwa kufanya tu ni kusustain movement, kuendelea kufikiri tunafanyaje kuendelea kushikilia ushindi ambao tumekwisha kupata, tusirudishwe nyuma. Hicho ndio kitu kikubwa kabisa, na mimi ninapenda niofe kwamba vitu movement ndogo ndogo au vitendo vidogo vidogo kama hivi, kwa mfano kwa sanction wa wasanii, kama kuwajua ni kina nani wanawapa fedha CCM ambazo zinatuumiza sisi na kuwaweka hadharani na kugomea product zao. Vitu kama ambavyo tunafanya day by day, kujua ni nini ambacho Samia wanakeleza ni tume sijui ya uchumi, tunajua ile chwara, tunaanza kupeleka taarifa kwa umma kwamba msipeleke ushahidi. Sasa hivi tunasikia wanasema wanatutengenezea tume ya maridhiano, tunatangulia mbele, tunaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba hiyo tume ya maridhiano haipo na wala haitafanya kazi. Hizo ni gains ambazo ni za msingi sana kwenye movement yoyote ile. Kwa hiyo naomba tusifikiri kwamba hakuna mambo tuliyofanya. Tumefanya mambo makubwa, tumefanikiwa. Kikubwa tu ni kuendelea kusustain na kuendelea kufikiria mikakati zaidi ya kuendelea kutuunganisha. Na la mwisho mwisho kabisa ni kwamba ni namna gani tunaweza kujiratibu kama platforms, kwa sababu kuna watu TikTok, kuna watu Instagram, kuna watu na hata kwenye TikTok wanao host ni tofauti tofauti, kuna Clubhouse, kuna X, wote huko tuko. Lakini je, tunaweza kujuaje kwamba ajenda yetu wiki hii ni hii, alafu wote tunaibeba pamoja? Ajenda yetu mwezi huu ni hii na tunaibeba pamoja. Nafikiri hayo yatakuwa ni mambo ya msingi yanaweza kutuwezesha tuweze kusonga mbele kwa pamoja na kwa ajenda moja na kuzifikisha pale tunapotaka kuzifikisha. Lakini so far so good, tumefanya vizuri na yale madhaifu ambayo tumeyaainisha tuendelee kuyaainisha na kuyatendea kazi. Hivyo ndivyo ushindi unapopatikana. Asanteni sana.
Asante.
Asante sana.
Niongeze ICC hapo.
Discord mnaweza mkaendelea. One Love, mpandishe mtu anaitwa Tito Magoti tafadhali, ni wakili anasimamia kesi ya ICC.
Kaka James na Gen Z wote.
Bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.